To my channel. And also press this bell icon.
Wiki iliyopita nilizungumzia kuhusu rais wa Yanga. Nilimzungumzia rais wa Yanga ambaye anachukua fomu kugombea jimbo la Kigamboni. Kwanza mimi simjui. Jambo la pili, yeye hanijui, sijawahi kukutana naye wala kumuona, huwa namuona kwenye vyombo vya habari. Lakini nataka nikuelezeni hivi, mimi sio Yanga wala sio Simba. Narudia tena, kuna baadhi ya watu wametukana mle, wewe muongo, wewe Yanga. Brother, wewe lini kwanza uliwahi kunikuta mimi kwenye jezi ya Yanga? Lini uliwahi kunikuta mpirani? Lini uliwahi kunikuta mimi kwenye klabu ya Yanga? Yaani ukiniuliza habari za mpira, siujui mpira brother. Utanionea bure. Siujui kabisa. Katika vitu ambavyo nimejaliwa kutokuvipenda ni mpira. Yeye anasema ukweli. Lakini nataka niwaambie ukweli wa Mungu. Na wallahi kama nasema uongo mje mnisute hapa. Mimi natoa utabiri wangu kwa rais wa Yanga. Anaitwa nani? Engineer Hersi. Engineer Hersi anashinda. Atakuwa mbunge Kigamboni. Anashinda asubuhi mapema kweupe. Na ndio chaguo la wana Kigamboni. Yaani wakitaka Kigamboni ipate ushindi na Kigamboni wafarijike, mkutano wafarijike, CCM imuinue Engineer Hersi impeleke Kigamboni. Vinginevyo wakiweka mtu mwingine kwa kupitia Chama cha Mapinduzi itakuwa ni tatizo. Mimi nawaeleza ukweli. Chaguo la wana Kigamboni ni huyu Engineer Hersi. Kwanza ana uwezo na ana elimu ya kutosha na ni kijana wa watu. Narudia, kama ameweza kuiongoza Yanga, kama ameweza kuiongoza Yanga, ni kampuni kubwa, atashindwa kuongoza jimbo moja la Kigamboni? Na ni bashiri, kuna baadhi ya wabunge watashinda bila kupingwa. Nawaambia kabisa, utabiri wangu mimi umeenda hapo. Wako wabunge lakini nashindwa kuwataja, nikiwataja itaonekana kama labda nimepewa rushwa, nisije nikawaharibia watu. Lakini ngoja nasubiri wakipitishwa kwenye kula za nani za maoni, mimi nitawataja hao wabunge. Ninao wabunge wangu hapa, ninao kabisa, Mwenyezi Mungu ameshanionyesha, ninao wako humu kwenye notebook yangu. Ninao hao wabunge wasiopungua 6. Nitawataja na watu watajua. Kwa hiyo kuhusu rais wa Yanga anashinda, anakwenda kuwa mbunge na atakuwa ni mbunge bora katika wabunge wa jiji la Dar es Salaam. Atakuwa ni miongoni mwa wabunge bora. Kwa hiyo nimalize na kusema kwamba watu wenye matatizo ya kishirikina, ya kishetani, msiende kupiga ramli. Njoo upate mafuta haya, yatakusaidia sana. Yatakusaidia. Hivyo ndio hivyo hivyo, usipotaka hivyo ndio hivyo hivyo. Rais wa Yanga ndio anakwenda kuchukua kijiji. Sasa wewe kazi kwako, ukichukia ndio anapata, ukifurahi ndio anapata. Kwa wewe kunjua tu nafsi, haya mambo Mungu ndio anatoa. Kwa sababu hata pale Yanga akufika kwa ujanja wake, Mungu ndio kamfikisha. Mimi naomba niwaambie kwamba msiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Tunakwenda mbele sisi, haturudi nyuma. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Wajalie wa Tanzania tuwe wamoja na wakweli. Inshallah, usiache kusubscribe, kulike na kushare channel ya Mwaipopo TV. Na ninatoa ubashiri mkubwa sana. Baada ya leo, wiki 3 mbele, nitakuja kueleza jambo zito sana litakalotokea Tanzania la neema. Jambo zito lenye neema tele, na nitawataja watu wote watakaopata hizo neema. Na kuelezeni ukweli, nitawataja watakaopata hizo neema. Bye bye. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa channel zetu pendwa, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ya rehema, kwa kutujalia afya na kutupa nguvu na kutujalia riziki ya halali kwa mchana wa leo tukiwa Tanzania. Leo nataka nizungumzie maradhi yanayoisumbua jamii. Jamii kubwa sana inaharibikiwa kwa kutokujua. Nianze na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Uzee na umauti tu ndio hauna dawa. Wote tutazeeka, wote tutakufa. Yaani ulikuwa na meno yamejaa mdomo mzima, ukisema unasema vizuri, mate hayaruki, utafikia umri sasa yatabaki meno mawili mdomoni kama kotapini za baskeli. Huo ndio uzee unakuja. Ukisema muhogo unasema muhoho, Uso wako utakuwa unatisha watoto, utakuwa unasema babu mchawi, kumbe ni uzee ambao Mungu anasema ataturudisha kama watoto wadogo. Mtume amesema kweli. Sasa nizungumzie maradhi yanayofuata ambayo imekuwa ni wimbo wa taifa kidunia. Kuna maradhi yanayotokana na ushirikina na kuna maradhi ambayo yanatokana na tabia nchi na mifumo ya vyakula tulionayo, wazungu wanaita maradhi ya kibaiolojia. Haya ndio nataka niyazungumze kwa uchache kabisa. Na watu wengi wanafikiri kwamba kazi ya Qur'ani ni kusalia tu, kuisoma tu msikitini, alhamdulillahi rabbil alamin. Hapana, Qur'ani imechukua mambo mengi mengi sana. Qur'ani hii naweza nikaisoma kama unaye jini nikamvuruga na jini akasalenda. Qur'ani hii unajua tatizo matumizi. Hata hii simu WhatsApp, ku message za kawaida natuma na kupokea na kutoa pesa basi. Na simu hii kwa kila mmoja na ujuzi wake namna anavyoweza kuitumia simu. Sasa nizungumze ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa presha, tezi dume, vidonda vya tumbo, mshipa wa ngiri wanaita hernia. Haya ni maradhi hatari sana, hatari sana ambayo yanaenda kuua mpaka nguvu za kiume. Nguvu za kiume, kuna watu wamekuwa wanaambia nina dawa, dawa zipo za nguvu za kiume, lakini kwanza lazima tuanze utafiti. Kwa nini nguvu zako za kiume zinashindwa kufanya kazi? Kwa nini? Ni maradhi niliyoyataja yanachangia sana kuumiza nguvu za kiume, mtu unashindwa kufikia malengo. Jambo la pili, nguvu za kiume zinaondolewa na jini mmoja anaitwa jini ashk au jini mahaba. Ukiwa na jini huyu, dalili zake kubwa, usiku ukilala unaota unafanya tendo la ndoa na mwanaume au na mwanamke. Ukiwa kawaida hivyo, wakati mwingine unahisi unafanya tendo la ndoa na mtu, yaani dalili ukiwa na huyo jini mahaba. Na dalili yake nyingine ni kuwa na mikosi, mwanamke haolewi, kukosa hisia tendo la ndoa, mtoto wa kiume kuto kuweza kufanya tendo la ndoa, nguvu zako zinakuwa ni adimu kabisa. Na wakati huna maradhi niliyoyataja, huna sukari, huna presha, huna vidonda vya tumbo, huna gauti, huna tezi dume, lakini ukifika kwenye tendo la ndoa huwezi. Ukiona unazo dalili hizo kaka, ni wazi wewe unaye jini ashk, wala wanamuita jini ashk, Waswahili tunamuita jini mahaba. Na kuna jini mwingine anaitwa Umu Subiani, mama wa majini. Umu Subiani yeye huleta maradhi kama maradhi ya kibiolojia. Anaweza vile vile akakuletea sukari, akakuletea ukimwi. Kuna watu si wanakuja hapa, mtu anakuambia mimi na ukimwi, kumbe ukimwi wake unatokana na shetani wa kijini au amefanyiwa ushirikina. Huo nao ni ukimwi. Ukimwi huo unaweza ukatibiwa kwa kutumia mafuta haya. Sio ukimwi wa kibiolojia ambao ukienda hospitali daktari anakupima kwa vipimo vya kisasa. Usije ukakimbilia huku, utakufa bure. Ukimwi tunaosema ni ukimwi unaotokana na kulogwa na ushirikina. Unaweza ukatumia mafuta haya na ukawa vizuri tu. Na kama unazo dalili hizo ulizosema, mafuta haya, mafuta ya zeti zaituni ambayo yanatoka Mashariki ya Kati katika mji wa Palestina, ambao Mungu amesema watini wa zaituni watuli sinini, ni haya mafuta, mafuta ya mizeituni. Ukiyatumia mafuta haya, haya mafuta ni hatari sana, yanaweza kukuondoshea matatizo yote tuliyosema ya kishirikina. Ama watu walioko nje ya nchi atajua tutayapata vipi? Mafuta yetu tunayatuma kwa kutumia njia ya mbalimbali ambayo tuna DHL, tunayatuma mpaka Ulaya, na wengi tumekuwa tukiwatumia Ulaya na watu wanawasaidia. Kuna mtu mmoja alikuwa yuko Denmark. Huyu bwana yeye na mke wake, na huyu bwana ni Mzanzibari, sitaki kumtaja, lakini kitaja hivyo nafikiri na yeye ni shahidi, na wallahi na Mungu ni shahidi. Huyu bwana ametibiwa mahospitali mazuri Denmark, katibiwa kwenye madaktari bingwa. Huyu bwana yeye na mke wake maisha yao yalikuwa ni magumu. Yuko Ulaya, ana maisha magumu sijawahi kuona kuliko hata Mwafrika aliyoko Afrika. Huyu bwana mke wake kila leo anaugua, haya anachoka, lakini baada ya kuchoka sana, sasa hivi mke wangu amekuwa mzima, anakwenda kufanya kazi zake na mimi nakwenda kufanya kazi. Yule bwana ilikuwa haipiti wiki moja lazima augue yeye na mke wake, Hawezi kushiriki tendo la ndoa, maisha yeye yako vululu vululu. Lakini jana usiku kanipigia na Shehe Mwaipopo, namshukuru Mungu kutumia mafuta haya. Sizungumzi kwa kupiga debe, kwa sababu akili za Waafrika nyingi zimekaa kiujanja ujanja. Ukimweleza jambo yale kwamba wewe mbona unapiga debe sana? Shehe, mbona hata Uislamu upo lakini watu wanautangaza. Ukristo upo, kila siku mikutano ya Injili inafanyika. Coca-Cola ipo na watu wanaitangaza. Voda ipo na inatangazwa. Hii ni kitu cha kawaida. Kukielezea kitu kama kipo neema, kama Mungu amekupa, unaieleza. Hii chupa utaipata kwa shilingi 20,000. Inategemea tatizo lako utumie chupa ngapi. Unaweza ukatumia chupa moja au nusu chupa. Sasa tunakwenda kwenye maradhi ya sukari. Ndugu zanguni, sukari inapona, lakini naomba watu waelewe sukari sio uniform. Dawa hii naweza nikakupa wewe nikampa mwingine asipone. Naomba wanielewe watu. Na hapa watu ndio waga wanasema watu waongo, tunawatibu bila kueleza ukweli. Naweza nikakupa wewe dawa hii ya sukari nikampa Abdalla asipone. Islam. Sasa nimalize na kusema.